Niliwaambia baada ya kupata jezi hiyo tupige story. Sasa hivi niulize chochote.
Naona ushautinga uzao. Kwanza umeuonaje?
Oya. Mmeona material ya jezi? Material mnaiona? Mnaona kola ilivyo? Hii ndo jezi popote unavaa, haichomi, haiwashi.
Nimesikia baadhi ya mashabiki wanasema jezi zenu hizi ni sawa na za kwao za Simba za mazoezi zile ambazo.
Sawa, tunakutana kwenye mauzo. Sisi hatupigi kelele, yaani wa ukanda wa kupiga kelele tushavuka. Wewe ongea saidi yako na sisi tuongee saidi yako. Alafu baadaye tukae mezani tuulize nani amemaliza mzigo. Wewe umeona jezi ya Yanga imewekewa masharti? Hakuna masharti, hakuna mbwembwe. Sisi tushavuka kwenye jezi, tumekuja kwenye mitoko ya kupeleka posa, mitoko ya kuombea misamaha, mitoko ya kumwambia mama mkwe asante kwa kunizalia chombo chema. Ndo Yanga Africa.
Katika kuzunguka kwangu nimeziona jezi za Yanga ambazo pembeni kabisa hapa kuna ile tarehe ambayo dabi iliahirishwa.
Walisepa. Walisepa.
Masimango.
Maani sisi bwana utatukosa kote, lakini masimango hatukuachi. Yaani kama ulisepa tunakuambia ukilala ukiamka ni historia. Kwa hiyo katika swala la jezi tayari tuna historia yetu. Walisepa tukawaweka. Kwa hiyo sisi mbunifu wetu au Yanga Africa kwenye swala la jezi tushavuka huko.
Shavuka.
Yeah.
Hapo kesho na wao wanazindua Simba, wanazindua jezi zao.
Wao ndo wanazindua jezi, sisi tumetoa mitoko.
Mitoko.
Kwa hiyo umeona tofauti ya ukiwa uko nursery school na O level. Kwa hiyo tushavuka huko.
Sawa, KERYIN, tuame kidogo hapo kwenye jezi. Tunafahamu sajili ambazo zimefanyika mbalimbali na mchezo wa kwanza ni ngao ya jamii. Mnakutana na Simba tofauti na misimu mingine ambayo imepita. Mipango ikoje kumkabili tena mtani tena mwanzoni kabisa?
Haitokuwa mechi rahisi kama tunavyodhani. Kila timu imesajili kwenye ubora na uwezo, mahitaji ya timu. Lakini kwa kikosi ambacho ninacho mimi sijaanza upya kusajili. Mimi nimeongezea ubora katika nafasi nilizokuwa nazo. Beki wa kati nimeongeza, safu ya ushambuliaji nimeongeza, kwenye viungo wakati pia katoka Aucho kaingia mwingine. Kwa hiyo ni mechi ambayo tutakuja kuulizana maswali, lakini baadaye kila mmoja atapata jibu lake. Mimi Simba hata unishtue sasa hivi, twende uwanjani, analala tena.
Analala.
Ngao ya jamii, ngao ya jamii hii hapa, hata penati hatufiki, hata penati hawatafika.
Mfiki.
Wao wanategemea penati ili wadhulumu.
Simba hii ambayo imesajili.
Simba ipi?
Hii.
Hiyo hiyo Simba hiyo hiyo.
Jonathan Sowah.
Nakwambia aje hadi yule sijui nani nani Dariuk tutajua. Jonathan Sowah ni mchezaji wa aina tu ya kawaida na ni striker mzuri, lakini anakutana na mabeki wenye akili. Unakutana na Sinki, unakutana na Jobu, unakutana na Baka, we uogopi?
Lakini kuna mashabiki wa Yanga ambao wameonyeshwa sana kufurahishwa baada ya kusikia Jonathan Sowah hatakuwa sehemu ya huo mchezo.
Nidhamu. Yaani unajua kwenye Usimba na Yanga lazima kila mtu afurahi baya la mwenzake. Kwa hiyo hata wao wamefurahi ni baya lao, sisi tunafurahi. Hata angekuwepo shoot off target hatopiga.
Sowah.
Shoot off target hatopiga. Singida si alicheza? Aliambulia shoot off target. Nikumbushe, hakupiga. Na pale kulikuwa na Jobu na Baka. Sasa hivi Jobu na Baka tunaanza kuwaza nani apumzike acheze Asinki. Hii Yanga Africa ya moto bwana, tushatoka huko kuwaza mechi.
Shabalala hatimaye mnaye na mnatamba.
Kwanza acha mambo huo upande huo. Mna Shabalala na Pacome. Wewe unataka kuongea nini? Yaani mna Shabalala na Pacome. Shabalala alikuwa mzee kwa sababu alikuwa na winga mzee pia. Shabalala anakuja Yanga Africa, ana winga ambaye anajua mpira, kalelewa kwenye academy. Mpira wake sio mpira mazoezi. Shabalala mbona ni under 20?
Mashabiki wengi wa Yanga wameonekana sana kuwa na hofu baada ya kutokuwepo kwa Khalid Aucho ambaye anaonekana kukichezesha sana kikosi. Sasa hivi msimu huu mnaenda kuanza akiwa hayupo. Pengine mna wasiwasi wowote?
Sina wasiwasi na yaani kutokuwepo kwa Khalid Aucho kwa sababu tunakumbuka hata kipindi alipata majeraha hakucheza, lakini bado tulipata matokeo. Hakuna mechi ambayo hajacheza Khalid Aucho afu tukawa tumefungwa, hapana. Yeye ni mchezaji na maisha ya mpira popote ni maisha. Kwa hiyo sisi tumempa good luck anapoenda, tetesi zinazosikika sisi hatukujua. Hii sisi ni binadamu, tutakutana naye na yeye bado Young Africa ni nyumbani. Afu Young Africa imekuwa ni kitovu cha kujenga uhusiano mzuri na wachezaji, akiwemo ndani akiondoka. Mfano mzuri Haruna Niyonzima. Niyonzima kacheza Young Africa, kaitumikia, kamaliza, kaondoka.
Tumeenda Rwanda, amekuwa mwenyeji wetu. Kwa hiyo hata kwa Khalid Aucho hatuna mashaka, kaondoka yeye, kimeingia chuma. Kwa hiyo tukutane kwenye michuano.
Msimu ulioisha bingwa amekuja kumvika kwenye mechi ya mwisho kabisa, bingwa wa msimu ulioisha.
Nani?
Pengine msimu huu nini matarajio yako kutokana na sajili ambazo zimefanywa kweli?
Msimu uliopita bingwa alipatikana mwisho kwa sababu ya wao. Unajua kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwao. Wao mechi ilikuwa lazima iishe kuanzia tarehe 8 mwezi wa 3, ila wakasepa. Ilikuwa ligi iishe mapema. Kwa hiyo hata sasa hivi hata wakiruka vipi bingwa atapatikana tu. Tena hakuna ubingwa mzuri kama kuchukua ubingwa mbele ya hasimu wako. Yaani ndio ubingwa ambao Young Africa tumeweka tena historia. Yaani wewe umeruka lakini umekuja kunipa ubingwa. Kwa hiyo hata this time timu zote zimesajili, atakayefanya makosa ndo ataadhibiwa, atakayechanga karata zake vizuri ndo atakuwa bingwa. Yeah.
Sawa, kwenye mashindano ya kimataifa tayari mmeshawajua wapinzani wenu ambao mnaanza nao kwenye hatua ya awali. Pengine malengo kwa msimu huu, tumemsikia rais wa klabu ya Yanga anasema kuwa malengo ya msimu huu ni kuishia hatua ya makundi. Nyinyi kama mashabiki mmejipangaje?
Sisi unajua hatuwezi kuongelea nusu finali, robo finali wakati huko stage ya awali hatujamaliza. Lakini kwa kuchanga karata zetu, trust me, tulipoishia msimu jana hatutaishia msimu huu. Kila tunapochanga karata nyie mtakuja kutupa majibu. Sisi hatutatoa majibu. Sisi dakika 90 tutakuja kuwauliza hapo mmeonaje kiwango. Hatutaishia, trust me. Imani yetu tuliokuwa nayo ni kubwa. Hatutaishia tulipoishia msimu jana.